Kwa majina naitwa Omary Mussa Kilatu, ni mkazi wa maeneo haya ya Manzese Midizini. Nilikuwa napenda kuwapa historia yangu ya maisha yangu kwa ufupi. Mnamo mwaka 2017, baada ya kuachwa na wazazi wangu, baba yangu alifariki na mama yangu akarudi kijijini kwenda kuangalia hali ya kimaisha inaendaje, na mimi nikabaki hapa mjini kwa ajili ya utafutaji. Kadri ya siku zilivyokuwa zikizidi kwenda na maisha yalivyokuwa yakizidi kwenda, na hali kwangu ikawa mbaya kutokana sina fani yoyote, sina kipaji cha aina yoyote, ila kutokana na baraka zake Mwenyezi Mungu naishi tu hivyo hivyo kiubishubishi. Kutokana mjini wanasema mtu atakosa, yani wanasema mwanaume atachelewa kula ila atakula. Kiubishubishi tu ndivyo ninavyoishi maisha yangu hapa mjini. Na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, hali kwangu inakuwa inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa ngumu. Kama hapa mnavyoniona nimekaa hapa, mtu yoyote akija anaweza akajua yule jamaa mbona fresh, ana uwezo wa kufanya kazi yoyote. Lakini hapa nikinyanyuka, yani sina nguvu ya kufanya kazi yoyote kutokana na maumivu ya mwilini. Shai kupataga maumivu mwilini, yani kwamba siwezi kufanya kazi ngumu ya aina yoyote, yani kazi yoyote, hata kusema nibebe dumu, yani nibebe madumu bwana, kazi yangu mimi kubeba maji kuwapelekea watu majumbani ili mradi nipate riziki, nipate kula. Maana kwa mjini sehemu za kulala mtu unaweza ukapata ukalala hata mtaroni, ukalala sehemu yoyote. Lakini kwenye swala la riziki, mtu kusaidia riziki, masuala ya kula kidogo inakuwa mtihani. Ndivyo maisha yangu jinsi ninavyoishi, na hadi ya sasa hivi tangia baada mamangu kuondoka na mzee wangu kufariki, yani ndo maisha yangu nayoishi hayo, unga unga mwana. Yani marafiki zangu wananisaidia, yani tunasaidiana kutokana sina tabia ya wizi, sina tabia, yani tabia ile mbaya mbaya yoyote mimi sina. Nachomshukuru Mungu hicho kunijalia. Lakini bila hivyo mimi ningekuwa siwezi hata kuishi yani. Yani hapa nimekaa, mtu akiniona akija anasema yes, yule pale jamaa naweza nikamwagiza bwana, nenda Kariakoo, nenda sehemu fulani, kanichukulie kitu fulani, nikatekeleza. Lakini mimi hali yangu ya miguu ni nini? Ni mbovu, miguu yangu haina nguvu. Ni muda sasa takriban miaka si chini ya 7. Hata mamangu analijua hilo, mamangu huko alipo analijua na ananiangalia kupitia hii media, anaona haya ninayozungumza yani ni ukweli mtupu kwamba nina hali ngumu ya kimaisha. Naombeni msaada, naombeni mnisaidie. Kwa yoyote anaweza kunisaidia mimi, naweza kusoma, naweza kuandika. Naombeni mnisaidie, naombeni msaada Tanzania wenzangu. Pia namba za simu zinapita hapo katika media. Yoyote atakayeweza kunisaidia anisaidie kwa hilo. Kifupi mimi hali yangu si nzuri, si nzuri kiafya, si nzuri kipesa. Yani nilihitaji pia hata kuendelea kusoma, ila kutoka na baba aliniacha, basi nitafanyaje? Na mimi ndo mtoto wa kiume, napambana mwenyewe, najipambania maisha yangu, napambana ili mradi nipate riziki. Sipambani kwa ajili ya maendeleo kutoka na uwezo wa kufanya zile kazi za kimaendeleo kwa sasa. Yani mimi siwezi na sina, na wala sina mtu yoyote wa kunisaidia kusema bwana labda tu kwa ajili hata ukae dukani unauzauza duka. Sina mtu huyo wa kunisaidia. Nilikuwa nikimtegemea mama yangu, mama yangu kasharudi kijijini, mimi nimebaki tu kutokana na kujuana tu na watu. Kujuana na watu ndo wananisaidia tu. Ikifika muda wa kula wenzangu wote wanaondoka kijiweni tukipokuwa tumekaa. Yani kifupi ni hivyo, hali yangu si nzuri ya kiafya. Mtu wote anaweza akajua namdanganya, ila namba hizo zinazopita, kama mtapiga simu mtahitaji kuja kuniona, mtakuja kuniona. Mimi napatikana Manzese, nipo Manzese Midizini, ndipo maeneo ninayoishi. Nilikuwa naombeni msaada wenu. Sio kwamba nahitaji msaada tu wa magongo, nahitaji hata msaada wa kuniwezesha kikazi, niweze nifanye kazi. Na mimi nahitaji kuwa kama vijana wenzangu. Mimi mwenyewe napenda, natamani jinsi wenzangu wanavyoishi. Pia mimi mwenyewe nishawahi kujaribu kuimba mziki. Nimeimba mziki, nimepambana sana, nimefight kila nilivyojitahidi kufight, lakini hali kutoka na support, nilikosa support.
Na jambo lolote katika nchi au katika dunia hii huwezi ukafanikiwa bila support. Support niliyokuwa naipata ni ndogo, ni ndogo, ndogo sana, hadi ikanikatisha tamaa, nikaachana tena muziki wenyewe, nikaona kama napata hasara na nazidi kupoteza muda. Nilikuwa nikijivuta vuta tu hivyo hivyo, naenda kwenye matamasha. Nishawahi kuhudhuria matamasha mengi, nishafanya show na wasanii wengi wakina Madee, nishawahi kupanda nao jukwaa moja, wakina Rayvanny kabla hata hajawa na jina kivile, nishapanda nao kwenye stage. Kwa hiyo nilikuwa naombeni msaada wenu. Nilikuwa nahitaji msaada mnisaidie mimi, na hali ngumu, na hali ngumu hapa mkini, yani kwa jinsi mnavyoniona na jinsi hali yangu ninavyojisikia ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Hali yangu ya miguu si nzuri, yani miguu kwamba haina nguvu kabisa, haina nguvu, na mimi mwenyewe nipo tu. Nilikuwa nahitaji msaada wenu, naombeni mnisaidie. Mamangu yupo kijijini huko, ana hali ngumu, ana hali mbaya. Yeye mwenyewe jicho lake ananitazamia mimi, anatamani mimi mwenyewe nirudi, na kule karudi kwamba yeye mwenyewe anategemea ndugu ndo afanyaje wamsaidie. Mimi nikasema mwanaume hivi hivi nitapambana, Mungu yupo. Kama Mungu alikusudia mimi kuniumba hivi, basi atanisaidia na mimi kufanyaje kupata riziki kwa staili hii. Lakini kikubwa nilichokuwa nakiomba, naombeni msaada wa Tanzania wenzangu, naombeni mnisaidie. Na hali ngumu, na hali mbaya. Nashukuru hawa watu wa media kuja kuniona, kuja kunitembelea leo hii. Wanasikiaga tu historia yangu bana, kuna mtu anaishi huko, yani anaishi tu ili mradi, ana hekima lakini anaishi tu ili mradi, ili mradi. Ndio mimi kwa majina naitwa Omary Mussa Kilatu, na hali ngumu. Nilikuwa naombeni msaada tu mnisaidie. Inatosha.